Ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 5 2024, pamoja na kwamba ni usiku sasa, ni saa 8 na saa 7 na dakika nyingi nyingi. Kwa hiyo naweza nikasema tarehe 30 mwezi wa 5 2024. Nataka nikuletee fundisho hili na maneno ambayo ni magumu kidogo, lakini naamini yana funzo na yana fundisho kubwa sana ndani yake. Mada yangu ya leo inasema kwamba kwa wale ambao wanakuwa na namna nyingi za kuwaza mabaya juu yetu au juu ya watoto wa Mbarikiwa, kwa sababu kila mtu anawafafanua watoto wa Mbarikiwa au Mbarikiwa mwenyewe, kila mtu anawaelezea sawa na anavyojua yeye au sawa anavyojisikia. Mwingine atasema wachochezi, mwingine atasema sijui nini, yaani kila mtu atasema kwa namna ambavyo anaona vyema. Lakini mimi nadhani kama rafiki mwema, mtu ambaye anafaa kuwa rafiki na kuitwa rafiki ni yule mtu ambaye akikuona una matongotongo usoni, akwambia ndugu yangu, toa hayo matongotongo. Hawezi kukwambia mtu yeyote tu ambaye anakuambia toa matongotongo hayo, yuko tayari, unaweza ukamtukana, unaweza kuona kama ana kimbelembele, kama anajidai, lakini yeye kwa sababu ya upendo wake mwingi kwako haoni shida kukwambia hilo. Sasa kila mtu ana namna ambayo kila mtu ana namna ambavyo amechukulia kwenye ufahamu wake. Sasa kwa siku ya leo nimetaka niwatie moyo wale ambao kila mtu anakuwa na namna yake. Kila mtu anakuwa na namna yake kusema wale watoto sasa kama vile vibinti, yani ni kuvibaka tu vile, yani vile namna ya kuvinyamazisha ndogo sana, yani namna nyepesi sana ya kuvinyamazisha vile ni kuvibakabaka tu vile. Makelele haya yataisha si nini. Sasa leo niseme kwamba salamu zenu zinafika, na kama kuna wengine ambao mnaweza mkasikia maneno haya, unaweza tu ukamfikishia ndugu yako, au kama kuna mtu ambaye unajua amewahi kuwa na mawazo kama hayo au ana mawazo kama hayo, basi unaweza ukamfikishia salamu hizi tu kwamba kumbe zile salamu zinafikaga kwa wale watoto, kwa wale mabinti au wale watoto wambarikiwa, salamu zinafikaga kwamba yani hao kwa nao ndogo, makelele mengi wanaongea nao wanazidi bwana, eh. Yaani dawa yao ndogo ni kuwabakabaka wale tena, yani ya dawa yao ndogo sana. Niseme kwamba salamu zenu zinafika. Kabla ya kwenda mbali sana, nisome maandiko kwenye kitabu cha Waebrania, nasoma sura ya 11 na ule mstari, naanzia mstari wa 15. Maandiko yanasema, hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba watafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka ile nchi waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Mstari wa 16, lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana awatengenezea mji. Mungu haoni maana, yani haoni haya kusema hawa ni watu wangu, kwa sababu amewatengenezea au anatengenezea mji. Mimi naamini kwamba kuitwa mtu wa Mungu, yani mimi hapa nilipo, mimi Sifa, sitaje mtu anithibitishie. Ananiambia ni unajua nyinyi watu, yani unajua Mungu yupo, unajua wewe dada, unajua wewe Mungu anakupenda sana. Unajua nashangaga hata wale ambao wanasemaga yani Nisa anaweza kupata nafasi kwangu kwa kuniambia ni wewe dada, wewe Mungu akubariki, Mungu akupe mme. Unajua yani mimi nasemaga ni kweli, sikatai. Namshukuru mtu ambaye anaweza kawa ananiambia hivyo, pamoja na kwamba mimi nimetaka mwili wangu sadaka ya Bwana, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mtu kama huyu ambaye anakuwa na dua nzuri kama hizo kwangu. Lakini mimi ni mtu ambaye naamini kwamba kwa maisha yangu ninayoishi, yani si ningetaka kuolewa, nisingetaka nabii aniombee au anitabirie. Yani mambo, unajua kuna mambo ya kuombewa, kuna mambo ya kutaka miujiza, na kuna mambo ambayo yani yanaeleweka bila kutaka kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Mungu nifunulie mwanaume wako leo naye. Ni kweli unahitaji kumuomba Mungu akusaidie, atangulie akili zako, ufahamu wako. Utakapokuwa unamuona mtu kama unataka kuoa, unataka kuolewa, usimuone kwa sababu ya mtazamo, yani kwa sababu na malengo yako.
Uliwahi kuwa na lengo fulani hivi kabla ya kuokoka, kama mimi nataka nije nitafute mwanaume mwenye umbile fulani hivi, halafu huyo mwanaume sijui aweje. Sasa hata baada ya kuokoka, yale mawazo ya kipumbavu umekuja nayo kwenye wokovu. Baada ya mawazo ya kipumbavu umekuja nayo kwenye wokovu, ndio hayo mawazo ambayo yanaendelea kuendesha ufahamu wako. Kwa hiyo ni kweli najua kwamba unahitaji kumwomba Mungu sana. Mungu nisaidie, nitangulie, tangulia njia zangu. Mungu nisaidie sana. Naenda kuishi na mtu ambaye simjui, hanijui, sio ndugu yangu, si mimi sio ndugu yake. Kwenye maeneo kama haya watu wengi wanauana, wanachomana visu kwa sababu za kitoto na sababu ya vyanzo ugomvi wa kipumbavu sana. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie, mtu huyu asiwe sababu ya mimi kukuacha wewe, asiwe sababu ya mimi kurudi nyuma katika njia zako. Lakini pia na mimi ni sio sababu ya yeye kurudi nyuma, ni sio sababu ya yeye kukuacha wewe Mungu. Mungu nisaidie. Najua Mungu, nimemwona mtu huyu kwa namna za kawaida tu ana upungufu 1, 2, 3. Mungu nisaidie sana. Kwa msaada wako, kwa mapungufu haya niliyoyaona, ninaamini Mungu ukinisaidia hivi na hivi na hivi. Ni kweli sio msafi, hajui kufua. Mimi sitakuwa namfokea kwamba wewe mchafu wewe. Si. Mimi najua nitakuwa na namna nzuri sana ya kumwelekeza. Ni kweli ni kama ni mvivu kwenye maombi, lakini pamoja kama ni mvivu kwenye maombi, lakini ana bidii sana na anampenda Mungu. Ana moyo sana kujituma katika mambo mengi mema. Basi Mungu, mimi naomba neema yako, kwa sababu ana udhaifu huu, nitamchukulia hivi na hivi na nitafanya hivi, na mimi na udhaifu huu najua ataweza kunisaidia, kwa sababu mimi nitabeba udhaifu wake mwingi, basi atanisaidia, na mimi najua hatanichoka. Mungu nisaidie, tangulia njia zangu, tangulia maisha yangu. Yaani hayo ndio maombi ambayo najua kwamba mtu anataka kuoa au kuolewa ndio maombi ambayo anatakiwa kuomba. Yaani usimuone mtu, usimuone kijana au binti kwa sababu ya mtazamo uliowahi kuwa nao ukiwa mpagani. Umuone mtu kwa sababu ya picha fulani ambayo uko nayo katika wokovu, katika Bwana. Kama mimi hivi, mimi nimezaliwa, Mungu ameniweka duniani kwa ajili ya kuzaa tu na yani inakuwa historia ni ile kwamba alizaliwa, alisoma shule ya msingi, shule ya sekondari Chabalisa, akaolewa, akazaa, akafa. Yaani hakuna kitu kingine chochote ambacho umekifanya. Mungu, hivi kweli mimi maisha yangu hivi ilikuwa ndo hiyo tu au kulikuwa na jambo lingine la ziada? Basi hayo yalikuwa ndo mambo ya kumuomba Mungu kama mtu anataka kuingia kwenye ndoa, kwamba Mungu nisaidie. Lakini sio Mungu nishushie, Mungu fanyia wepesi, kila anayenichumbia ananiacha, kila anayenichumbia anakuacha kwa sababu amejua tabia zako mbaya. Alisikia wewe ulimwambia ni mimi. Of course mimi nampenda Mungu sana. Mimi nampenda Mungu tangu utoto wangu. Yaani mimi kwanza kuna mwanaume amekuchezea mwili wangu. Yaani kwanza mimi umbea hamna, mimi sina muda nao. Kwanza mimi najiweza, siishi kwa kumtegemea mtu. Yaani mimi kumbe umekula hela nyingi za vijana wengi, wote umewaahidi kwamba utaolewa nao. Sasa huyo nao unamdanganya. Baadaye anakuja kujua kwamba huyo amekula hela za fulani. Anajua huyo hata kama nitamuoa, siku maisha ikiwa magumu, siku mimi nikikosa hela, kwa sababu yeye anamtazama mwanaume kwa sababu ya pesa. Mimi nikikosa hela atanisaliti, atatafuta wenye pesa. Kwa hiyo basi huyu sio wa kuweka ndani, huyu ni wa kuchezea tu, huyu ni wa kupitia, huyu ni wa kuonja tu, ila sio wa kuoa, sio wa kuweka ndani. Sasa nimeenda muda mrefu kwenye maelezo kama hayo, lakini lengo langu ni hilo kwamba mimi muda mwingine yani waga sijisikii vizuri sana, sioni kama neno zuri hilo neno la kwamba Mungu akubariki, yani Mungu akupe mume mwema, si nini, kwamba mtu ni nabii, yani anajiona yeye nabii, basi ndo ana kila sababu ya binti yangu Mungu si mimi nasemaga tu muda mwingine mimi nasemaga tu nisamee, nasemaga tu kwamba ni kweli, lakini nimeona wengi ambao wametabiriwa na manabii lakini bado ndoa hazijaendelea, maisha yao yamekuwa magumu, wamemwacha Mungu. Walikuwa ni watu kabla hawajaolewa hawajaoa, walikuwa ni watu ambao mioyo imeelekea sana kwa Mungu, mioyo yao imeelekea sana kwenye mema, lakini baada ya kuolewa ndoa imewachanganya na wenyewe wamechanganyikiwa. Sasa nabii kunitabiria kwamba nitaolewa, usinidanganye tu kwamba ninaweza nikaolewa kwa sababu ya wewe umeniombea. Mimi nitaolewa kwa sababu ya tabia zangu, kwa sababu mimi niliwahi kusema kwamba na bahati kijana baada ya kuja kunioa, mimi sina bahati nikija kuolewa. Kwa sababu kwanza namna ambavyo Mungu amesaidia akili yangu, mtazamo wangu, ufahamu wangu juu ya namna ya kumchukulia mwanaume na kumuona kwamba ni mtu naye ni mtu wa Mungu tu kama watu wa Mungu wengine, lakini pia kwa namna ambavyo Mungu ametuliza mwili wangu. Huyo mwanaume akisafiri miaka 5 yuko mbali, moyo wa mwili wangu hautachanganyikiwa kwamba yani leo nakufa. Yani leo.
Unakufa mbona leo usiku, mbona usiku wa leo mrefu? Yaani nikijua tu kwamba Mungu ametuliza katika maeneo hayo, na ndio maeneo hayo mawili ambayo yanaendesha na kusumbua wanawake wengi wasiweze hata kudumu kwenye ndoa. Sasa nirudi kwenye mada yangu huko, nadhani ninaweza nikawa nimeeleweka kwa uchache huu. Nirudi kwenye mada yangu kwamba wale wote ambao wanasema ni watoto wamebarikiwa, tena kama hao mabinti kama vidada hivi ambavyo vinaongea ongea, yani dawa ni ndogo, ni kuvibaka baka hivi, yani makelele yote kutaisha. Mimi kama ambavyo nimesoma maandiko kwenye hiyo Ibrania 11, nimesoma kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 16 kwamba hawa wote nao wakafa kabla hawajazifikia zile ahadi, lakini wakaziona kwa mbali, wakafa katika imani wakiwa hawajazipokea zile ahadi, lakini wakazichungulia na kuziona kwa mbali. Baadaye wakakiri kwamba lakini tulikuwa wasafiri na wapitaji kwenye nchi. Sasa mimi shauku yangu ni kwamba mwili wangu nataka uwe sadaka ya Bwana, yaani mwili wangu uwe sadaka ya Bwana. Waga naona fahari sana. Kama kuna kitu nasemaga Mungu nakushukuru kwa sababu umenipenda sana, ni kuangalia kwamba Mungu, hivi kweli hivi mimi ni mimi au mimi najiona vibaya? Ni mimi ni mimi kabisa. Namshukuru Mungu sana. Sasa niwatie moyo hawa watu wa Mungu ambao wanaona namna nyepesi ni kutubaka, kututuliza, kutufanyia matukio mabaya mabaya. Niwatie moyo kwamba hakuna tukio baya linaweza likafanyika basi lilirudishe mimi nyuma. Zaidi ya yote nikiangalia kama katika mazingira haya haya mdogo wangu wokovu hayupo katika namna yani moyo umefika mahali unasema sasa Mungu, zaidi ya yote mapenzi yako yatimie na mapenzi yako ya milele yatimie kwenye mwili wangu na kwenye maisha yangu. Nina matukio kama manne matano hivi, lakini kwa ajili ya muda nitaongea matukio machache sana ambayo muda mwingine nasema kwamba ikiwepo. Na kuna ndoto niliwahi kuota mwaka jana 2023, kati ya mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8 pale katikati, nadhani inaweza kuwa mwezi wa sita, mwishoni au wa saba mwanzoni. Niliota kama niko mahali, yani niko mahali ni kama nimetekwa, ni kama ni mazingira ambayo sina uhuru wowote. Sasa katika mazingira yale ikawa ni kama kuna vitu fulani nimenyweshwa, nimelishwa, yani kama madawa fulani, yani kama sijui ni nini, ni kama kuna kitu ambacho kimewekwa kwenye mwili wangu ili nipumbazike akili, pengine sijui ni madawa ya kusinzia, ya kufanya usinzie, sijui ni madawa ya kupumbaza akili, sikumbuki. Ndoto, unajua kwenye ndoto muda mwingine unakuwa unatamani kwamba tamani nichungulie na kule chini nione kulikuwa na nini, ila unakuta sasa ndoto imekomea pale. Kwa hiyo ukiamka ndo unaanza kuifafanua, kuifikiria sana. Niliota kwamba niko kwenye mazingira fulani matata, mazingira ambayo kulikuwa na kukurukakara nyingi. Baadaye nikasema kwamba yale mazingira na yale madawa, vile vitu ambavyo ni kama nilikuwa nawekewa kwenye mwili, sikumbuki, ni kama kwenye kinywaji vile. Sasa yakawa ni kama yale madawa hayajafanikiwa kunilaza usingizi. Kwa hiyo ikawa sasa nikashtuka nimetoka kwenye yale madawa yamenilaza, hayajanilaza vizuri. Wale watu ni kama kukawa na namna fulani kama kusema tukabaki tukaingilie sio nini. Sasa kabla haijafanyika vile nikawa nashtuka, yani sio nashtuka kwenye ndoto, nashtuka yale madawa ambayo nimewekewa yakawa ni kama yameishiwa nguvu fulani hivi, yani hivyo. Nikashtuka, moyo wangu ukawa unafadhaika na unaumia sana, nikawa nalia. Sema Mungu, Mungu nisaidie sana, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Na baada ya hapo yalitokea mengi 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 ambayo na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba mpaka sasa niko hivi ambavyo niko sasa. Kwa hiyo najua kwamba Mungu aliyenilinda katika mazingira matata mengi, najua anaweza kunilinda. Yaani najisemea sasa mimi, najua wanaweza kuwa wanafanywa wengi, yule sijui yule, lakini mimi sasa nasema mimi kama mimi Sifa Bonaventure Bujune, najisemea mimi kama mimi kwamba wapo watu ambao wanakuwa na mipango yao, kuna kama ongea katoto, yani utafikiri kama chomekewa betri mdomoni, eh? Si yani anaongea, mezi mate yule binti, anaongea. Sasa naona vyema sana kwamba ninaonekana ni mtu ambaye naongea sawa, lakini ninaongea ni mema, na hata nisipokuwepo najua maneno yangu yatakumbukwa. Yani hata kesho na kesho kutwa nisipokuwepo, mtu akiyaona maneno yangu mimi siwezi kuficha macho.
Iliongea nini pale? Yaani mimi nitakuwa naona vizuri mtu akiwa ananisikiliza, anasikiliza yale maneno hata kama sitakuwepo. Lakini pia wapo watu wana vipaji vya kuongea. Yaani akianza kuongea ni mbea, ni mbea, ni mbea, ogopa. Yaani ana kipaji cha kuongea, akianza kuongea hapatoshi. Sasa namshukuru Mungu sana kwamba mimi ni mwongeaji ndio, lakini ni mwongeaji katika namna gani, katika vipengele gani, katika vipengele kama hivyo. Sasa nimetaka niseme kwamba katika mazingira fulani ambayo Mungu aliniepusha, aliweza kuniepusha kwenye mazingira matata, naamini kwamba anaweza kunilinda, lakini hata asiponiokoa bado mimi ni wake milele na milele. Kuna ndugu yangu mmoja aliimba akisema, kama Bwana anatufurahia kama alivyosema Yoshua, atatuingiza katika ile nchi aliyowapia baba zetu kwamba iwe urithi. Nasi Bwana tumemwamini na kumtumaini, ni Mwokozi kwake twajitoa. Yaani kwa sababu Bwana tumemwamini, sisi tumejitoa kwake, na bila kujalisha hasara zote ambazo zinaweza kawa zinatupata au zinatupata, bila kuangalia tunaishi kwa namna gani, ila kwamba tu kikubwa mapenzi yangu yashuke, mapenzi ya Mungu yasimame, hiyo inatosha sana. Nimeandika mifano mingi, nazidi kuchelewa, naona muda wangu nazidi kama dakika zinaenda sana, sikutamani kuongea kwa muda mrefu. Kuna wakati nimesema, niliweka mfano kwamba ninaongeaga muda mwingi kwamba kwa mtu ambaye anaweza akawa anajua mazingira ya ramani ya nyumbani, nilikuwa natoka nyumbani Chabalisa naenda Nyakaiga. Sasa nilikuwa natoka Nyakaiga narudi nyumbani Chabalisa, wakati nimenunua vyakula, nimenunua madaftari na vitu vingi, vifaa vya shule. Sasa kwa hofu ya kuogopa kwamba vitu vikinyeshewa itakuwa shida na sitapata hela, na pale pana umbali mrefu sana. Nikakaa kwenye nyumba moja hivi Akagongo, yani sasa unaweza ambaye anaweza kaa anajua ile ramani kutoka Nyakaiga fika Kagongo kwenda Chabalisa, mtu anaweza kujua pana umbali gani, na kutoka Kagongo kwenda Chabalisa hakuna nyumba, utakuta kukutana na nyumba mbele sana kwa mtu ambaye anakuwa anatembea kwa mguu. Basi katika mazingira yale nimeingia mle na kujikinga mvua, nikajua ni mgawa, basi atakuwa watu wengi, naingia nakuta vijana wawili tu. Na vijana wawili wale, mmoja alikuwa aliwahi kunitafuta, baadaye akawa tu kama rafiki yangu baada ya kuniona maisha yangu na kujua mimi ni mtu wa namna gani. Akawa sasa mwingine, yule mwingine nadhani ninavyoongea hivi anaweza akawa ananisikia au anaweza kusikia, lakini naongea kwa nia njema sana. Basi yule mwingine aka-apply akasema huyu hawezi kunishinda mimi, yani hawezi kunishinda. Na katika vitu ambavyo nilikuwa naogopa tangu enzi hizo ni kula kitu cha kijana, kitu cha mwanaume. Nilikuwa nasema cha mwanaume akili, nilikuwa naogopa sana. Kwa hiyo nimeingia mle ndani, njaa ikiwa inaniuma, naumia, nimechoka, njaa inaniuma sana. Na chai ya maziwa nikasema nashukuru. Mandazi hapo nasema nashukuru, na zaidi ya miezi mingapi sijala mandazi, yani mandazi yale ya kushiba sana, ile andazi umenunua la 100, mmekutana watu wawili watatu. Chai ya maziwa sikumbuki hapo nimekunywa lini, lakini nisema asante baba, asante babangu nimeshiba. Kaka dada chai basi, brother nashukuru sana nimeshiba. Asuni basi yule mtu wa Mungu, sababu mazingira yalikuwa ndio hivyo, yeye akajipanga akajua kwamba ni wale mabinti ambao ni marofa, wamezoea sana kushikwa shikwa, basi nikimshika nadhani atalainika yeye mwenyewe. Yule mtu wa Mungu alinishika mwili wangu wote, alinikumbatia mwili mzima, lakini mimi nikawa natetemeka, naogopa, nalia, nasema mtu wa Mungu, jamani, mimi nisemeje uelewe mimi nimeokoka. We dada wewe, we dada wewe, si nini, nihurumie mimi, si mimi nitakufa, si nini. Yule mtu alijieleza, aliongea maneno yote, na pale sikuzuia. Sasa sema kama mimi nilikuwa na nguvu nyingi kumshinda, na ukiangalia walikuwa vijana wawili, mimi nilikuwa peke yangu na mvua inanyesha. Hata kama ningepiga kelele hakuwa na mtu akupita pale ambaye angesikia, na pale hapana nyumba story. Sasa naangalia katika mazingira ya kwamba Mungu ulininusuruje pale yule kijana alivyokuwa vile, angeweza kuniingilia kwa nguvu, kwa sababu mimi nisingekuwa na nguvu za kuzuia pale. Katika mazingira hayo hayo ubishi unaendelea pale. Mvua ikapungua pungua, kaanza kuingia wateja kunywa chai, mimi nikapata mpenyo wa kutoka. Nilitembea nalia njia nzima. Sema Mungu, mimi mbona umenipenda sana. Mungu nakushukuru. Hiyo haitoshi. Siku nyingine nipo shuleni, aliita mwalimu wangu ofisini, kama ambavyo unajua kwamba mwalimu, na sasa hivi vituko vinavyoendelea mashuleni, najua wanafunzi wengi wanashindwa kuendelea na masomo, na ndio maana unaweza kukuta watoto wako form 4, lakini kumkuta mtoto ambaye hajawahi kuzini, yani mtoto ambaye kumkuta binti bikira form 4, tafuta sana adimu. Kwa nini? Ni kwa sababu mazingira yanavyokuwa, mazingira ya shule, Watoto wanavyokuwa, usimamizi, changamoto, ukiangalia walimu wenyewe mishahara wanavyopewa ndo kama hivyo, na kazi yao ilivyo kubwa vile. Kwa hiyo unakuta inafika wakati yani wanapuuza tu, wanaona shauri yao, atajijua mwenyewe nini nini. Sasa katika mazingira hayo watoto wanaharibika na wanaharibiwa vibaya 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 sana. Kama mtoto wa form 4 katika wanafunzi 50 usiwakute hata watano ambao ni mabikira. Sasa ukienda form 6 na chuo uko ndo sahau kabisa. Yaani uko ndo kabisa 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 kumeharibika, sio kidogo. Sasa ameniita mwalimu wangu na mimi nimeenda kwa unyenyekevu kabisa. Ameniita ni mwalimu, lazima ukifika uonyeshe namna ya nidhamu kama ni mkubwa kwako kiumri, lakini pia ni mwalimu wako, inatakiwa umuonyeshe heshima. Mimi nimeingia najua ni mwalimu ameniita, alafu ni jioni jioni tumetawanyika, wengine tulikuwa kwenye discussion za namna nyingi nyingi, tumemaliza, wengine wako mbali, na najua tu nimeingia tu kama kwa adabu. Nakuta mwalimu ameniita, mimi nimesimama kama akakuja kusimama mbele yangu, anasimama akiwa ametanua miguu na anakuja kunikumbatia. Wewe binti unaitwa nani? Si alikuwa mwalimu wa kujitolea. Sasa yule jina lake kwa heshima na kumheshimu. Wewe unaitwa nani? Wewe binti au unajua? Najua, nashangaa ananisemesha, ananishika huku nyuma kwenye makalio, ananishika maziwa, mara ananishika hivi, mara anataka apitishe mkono kwenye shati, anishike. Nikashtuka nikasema na mheshimu, ni mwalimu ndio, lakini walimu na mipaka. Kweli na mheshimu, lakini sasa ndo hapana, we nikaogopa sasa pale, nikaanza kutetemeka. Hapo mwalimu amebadilika, yule kijana mtu wa Mungu amebadilika, mtu sio mtu. Nikajua hapo katika mazingira haya inaweza ikatokea jambo fulani baya na anaweza akaniingilia na mimi nisiwe na sauti yoyote, kwa sababu nitakosa cha kusema, yani nitashindwa nijitetee. Sasa hapa kabla ya kwenda kujitetea kule, nijitetee hapa kunusuru maisha yangu. Hapana, haiwezekani. Kwa hiyo pale ikawa nivute nikuvute, nikafanikiwa kutoka. Nilipotoka sikuangalia kwamba wewe ni mwalimu, ni kweli nakuheshimu, lakini nakuheshimu na kuna mipaka. Nikasema hapana, hapana. Nikawa natoka ndani, natoka huku natembea, nikatembea tu nikawa naondoka, nikasema liwalo na liwe. Sasa katika mazingira yale huyo mtu sangeniingilia, na pale sikuwa na la kujitetea. Yaani sio kusema kwamba mimi nilikuwa na nguvu. Mimi nilivyokuwa na nguvu pale nikampush, nilivyompush nikamsukumia kule, nikapita, nikakimbia, nikaenda nje. Siwezi kusema hivyo. Najua tu pale ni Mungu aninusuru, kwa sababu mimi mwenyewe akili na ufahamu wa kuweza kujua madhara ya mazingira kama hayo sikuwa nayaona kabisa na sikujua, yani ni Mungu tu na rehema zake niseme. Baada ya hapo kuna mazingira mengine ambayo yalikuwa matata sana. Nimeongozana na kijana anajifanya kama tunaongea nini njiani tunaongea. Kumbe ameshanipigia hesabu kwamba huyu naye huyu ni mshamba, huyu Zube huyu. Sasa nadhani tukifika pale gizani gizani pale na giza likishazidi pale pana migomba mingi na mikaa afu nyumba ziko mbalimbali, nitamshika, na nikimshika haki ya Mungu simwachii. Basi tumefika, tumetembea, na shangaa tumefika mahali ambapo niseme sasa mtu wa Mungu nadhani usiku sasa umeingia, nendaga. Nashangaa kijana amenishika mkono ule kwa nguvu sana. Sina hii wala lile, nikakuta ananivuta. Mimi sielewi, yani mimi najifanya kama sielewi chochote pale. Nikajua kwenye mazingira haya kunaweza kutokea jambo likatokea. Ana hapa yule kijana anasema yani Sifa umeingia kwenye 18 zangu leo. Hakika hautoki hapa, ama zangu ama zako, na ole wako upige kelele. Tumeongea kutoka kule watu wametuona. Sasa hapa ukipiga kelele wewe mwenyewe sijajua utakuwa unaonyesha picha gani, lakini sasa katika mazingira yale yule mtu amenishika kwa kumaanisha si anatania na ananivuta na ana nguvu. Siwezi kusema kwamba pale mimi nilikuwa na akili, mimi nilikuwa na nguvu. Ikatokea tu pikipiki ilikotokea sasa, yeye akawa ananivuta, najua kama anavyonivuta labda nitakubali kusogea kwenye migomba ile pikipiki isitumulike. Mimi nikakatalia kwenye mwanga. Alivyoona nimekatalia kwenye mwanga na ile vuta nikuvuta, akajua kabla kwamba labda mwenye pikipiki anaweza kusimama na sijui kwenye mwenye pikipiki ni nani. Na hapo nilikuwa nadhani nilikuwa form 4. Nilikuwa form 4 kitu kama hicho ndio. Akiwa ajui kwamba yule mwenye pikipiki ni nani, anaweza akasimama, pengine utajua ni mwalimu akatukuta kwenye mazingira yale au nini. Yule kijana alivyoniachia tu kwenye mwanga wa pikipiki, pikipiki imebaki kama mita chache sana kutufikia. Alivyoniachia nilikimbia. Na yule mwenye pikipiki ni kama alijua kilichokuwa kinaendelea, sijui alinijua, sijui nini mimi sikumjua ni nani na sikujua kilichoendelea pale. Nikakimbia kwenye ule mwanga wa pikipiki mbio mbio mbio, kwa kujua kwamba hapa hata kama akinifukuzia hawezi kunikuta. Yani na yule mwenye pikipiki akapunguza mwendo, hakulipa lifti, akapunguza mwendo tu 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 tu.
Ikawa sasa mimi natembea kwenye mwanga wa pikipiki yake, nakimbia nakimbia huku natetemeka moyoni. Mwili wote unatetemeka, jasho mwili mzima, nasema Mungu wangu, mbona mimi mpumbavu sana? Sasa pale nilikuwa natafuta nini? Mungu nisamee. Mungu, yani sasa kile kitendo cha kijana kunishikashika vile na kunisogelea sogelea mwilini na kunishikashika mwili, ikawa yani nahisi kama yani sasa ni kama sasa tayari nimezini naye. Kwa hiyo nikatetemeka, Mungu naomba nisamee Mungu. Mazingira kama mimi nilikuwa natafuta nini? Kwa hiyo katika mazingira hayo ni mazingira mengi mengi mengi, ila katika mazingira ya ambayo naweza nikafafanua kwa haraka na mazingira kama hayo. Sasa naangalia kwamba Mungu, pale nisingetoka, pale nisingetoka, pale nisingetoka. Na mazingira mengi na mifano mingi ambayo nikikwambia wewe mwenyewe utakiri kwamba kumbe haujajilinda wewe mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Sasa mtu mwingine ambaye anaweza akawa anajipanga kwamba yani wale watoto yani kama kale katoto kale yani ni kukabaka mfululizo yani tena kama yani tena kama yani mimi nadhani niseme tu mtu kama mtu anayeweza kawa na mawazo kama haya anakuwa amechelewa sana sana, yani amechelewa. Na namuomba Mungu, lakini pia nimewahi kuongea kwamba katika mazingira mengi ya mabinti kubakwa, na kusema mimi nimebakwa, amenigewa nguvu, yani mimi nilikuwa sitaki, yani sasa yeye akanishika akanivua nguo, akanibaka kwa nguvu, kwa ya lazima, yani mimi unakuta mazingira mengi mabinti wenyewe ndio wanakuwa wameyatengeneza. Mimi naamini kwamba mimi Sifa naweza nikawa sababu ya vijana kupiga hatua kumsogelea Mungu, lakini pia naweza nikawa sababu ya vijana kurudi nyuma na kumkosea Mungu sana. Maandiko yanasema ole wako wewe utakayekuwa sababu ya wadogo hawa, utakayewarudisha nyuma watu wa Mungu. Inakufaa jiwe la kusagia, yani lijiwe likubwa ufungwe shingoni, alafu utupwe majini ili uzame nalo, ufie huko huko hata mwili wako usionekane, kwa sababu tu umemkosesha mtu. Mimi namuombaga Mungu anisaidie sana. Nasema Mungu, mimi naamini naweza nikawa sababu ya watu wengi kukusogelea na kukujua wewe, nisaidie sana. Namuomba Mungu sana. Hata katika namna, hata nikianzia namna ya kuvaa, mfano kama hivi hapa nimevaa hivi, yani hapa ndo, yani sioni shida. Nimevaa hivi, koti refu kabisa namna hiyo, gauni pana, na gauni lenyewe huku juu limekaba kabisa shingo, isipokuwa baridi, ndio maana nimevaa ili koti. Na mimi namuomba Mungu anisaidie sana, kama ambavyo nimesoma hii Waebrania 11 kuanzia mstari wa 13 kwamba ni kweli ndoto zangu naweza nisizifikie, kwamba natamani ifike wakati nione mstari wa mabinti wengi ambao wameweza kuishi bila mahusiano ya kimapenzi wala bila njia mbadala. Mimi sio mtu ambaye nakataza mabinti wasiolewe, hapana. Ila anasema usiolewe kwa sababu unahurumiwa. Yani hapo mimi naongea hapa nachukia sasa. Yaani usiolewe kwa sababu unahurumiwa. Yaani kijana anakuwa anakuhurumia, sema yani nimekusaidiaga wewe. Yaani kwanza wewe usingezeekea tu kwenu, kwanza nishukuru sana. Hapana bwana. Yaani kijana atakaye kuwa kwako kwa sababu ya umuhimu wako. Na wewe kijana utakaye mkubali, usimkubali kwa sababu ametia huruma sana. Umkubali kwa sababu ya umuhimu wake kwako. Sasa katika kuongea hivyo wengi wanatafsiri kwamba wanatafsiri vibaya na wananielewa vibaya kwamba Sifa na sasa wengine wasiolewe. Anahisi wote wanaweza kawa matoashi kama yeye, wito sio mmoja, si nini. Maandiko yenyewe yamesema wengine ni wapo wa matoashi wa kuzaliwa na hali hizo. Isipokuwa mimi sio toashi wa kuzaliwa. Kuna matoashi wa kuzaliwa, utaisoma mwenyewe kwenye Mathayo 19 kuanzia mstari wa 10. Mimi sio toashi wa kuzaliwa. Mwili wangu ni mzima kabisa. Yaani kusema ni mzima nadhani mtu anaweza kanielewa. Isipokuwa Bwana amenisaidia sana. Zile tamaa, yale mawazo mabaya yaliyopelekea kujipapasa papasa ndipo nipate usingizi, Mungu ameyafisha na ameondoa kabisa. Sasa mimi ni yule toasha ambaye ameamua kujifanya yeye mwenyewe kwa ajili ya msaada wa Mungu na kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na pale pale amesema kwamba sio wote wawezao kulipokea neno hili ila wale waliojaliwa. Najua wapo wengi wanatamani maisha kama yangu haya, lakini anashindwa, yani anajiuliza anzie wapi, yani nakuta kila anachojaribu kufanya. Na kusema hivyo sio kwamba, yani sio kwamba na kusema kwamba nikisema wengine mnaonjesha onjesha sana, alafu nakuja kusema nataka nikuje kuolewa sio nini. Wewe yani nasema hivyo nilikuwa nimekosa lugha ya kutumia, kwamba nitumie lugha gani, unaona unachokifanya sio kizuri. Mwanaume muoaji hata anaanza kusema kwamba mpaka azini na wewe, mpaka onje mwili wako. Wewe ni karanga bwana.
Wewe ni pipi mpaka wakuonje. Sema tu pipi dukani, pipi ya 100. Huwezi kwenda dukani ukasema nionyeshe pipi 100. Nakosa nitumie lugha gani, nakosa niongeje niweze kueleweka. Lakini mwisho wa yote niseme kwamba namshukuru Mungu kwa neema yake, na hiyo ndio shauku yangu kubwa kwamba natamani Mungu akinipa neema, Mungu akinipa kuwa hai, natamani nije niwaone mabinti ambao aidha wameingia kwenye ndoa wakiwa wanajitambua au wameishi wakiwa wanaheshimika sana. Unajua heshima, kuheshimika sio mpaka uwe umeolewa, hapana. Kuna heshima unaweza ukaipata ukiwa binti, utaheshimika kwa sababu ya maisha yako au kwa sababu ya matendo yako. Mimi hapa sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwili wangu ulikuwa na hali mbaya sana, tamaa, hisia chafu, hali ilikuwa mbaya sana. Lakini ninavyoongea hivi tangu 2017 mpaka leo naongea ikiwa 2024 mwezi wa 5 tarehe 30, nimetulizwa mwili wangu katika Bwana. Mungu ameendelea kunituliza mwili wangu na amenisaidia sana sana sana. Kwa hiyo naamini Mungu alinisaidia mimi, anaweza kukusaidia na wewe. Basi Bwana, mimi niishie hapo. Sikutaka kuongea muda mrefu hivi, lakini inanilazimu kwa sababu sijui kesho nini kitafuata. Na ninavyoongea hivi wazazi bado hawajarudi leo tarehe, ikiwa leo tarehe 29 kuamkia tarehe 30, ingawa sasa hivi ni tarehe 30 kwa sababu ni saa 8 kasoro, wakiwa wameenda, hawapo nyumbani, wapo huko Dar es Salaam baada ya kushtakiwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili aitwaye Christina Shusho anayesema kwamba Mchungaji Mbarikiwa amemdhalilisha kwa kusema au kwa kuyabaka maneno yake aliyokuwa akiwahamasisha watu wengi wasiachane na ndoa zao na kuambia wakomae kwenye ndoa mpaka mwisho, kwa sababu ndoa ni mpango na kusudi la Mungu. Sasa mzee kurudia tu yale maneno ya kumkumbusha kwamba mtu wa Mungu, wewe mwenyewe ulisema hivi na hivi. Sasa iwaje umeakana kugeuka maneno yako, kuna nini? Kunani? Kulikoni? Basi mzee akashtakiwa na ile tarehe 29 akiwa ameenda kuripoti, nimetoa maelezo haya. Lakini niseme kwamba tumepewa kuishi mara moja. Hakuna mtu ambaye anajua tarehe ya kuondoka kwake duniani. Yaani laiti kama mtu angekuwa anajua kwamba kesho nitakufa, angekuwa anatengeneza mambo yake leo. Maana nitengeneza leo, yani kesho hii. Lakini Mungu ameacha kwenye fumbo hivyo. Kwa hiyo ni bora uishie, ni bora ufanye mema hata kama kuna wawili watatu wanaweza wasielewe, lakini bora ufanye mema ambayo hata kesho na kesho kutwa watu watakukumbuka kwayo kuliko wakukumbuka mabaya. Sema hey, yule dada yule aliyekuwa mzinzi sana, yule alikuwa anaweza kuzini na wanaume 10 kwa siku moja. Ah, yule dada yule alikuwa kiboko. Yule dada alikuwa mbea. Ah, yule dada alikuwa mwongo yule. Ah, alikuwa mwizi yule. Yaani ukiacha ndala mlangoni hauzikuti. Yaani yule dada alikuwa malaya. Yaani ukimkuta na mume wako jua ameshapita naye. Ukimkuta na mtoto wako hata kama mtoto ni mdogo wake, yani unaweza ukaamua wewe. Maisha yako ya leo yanatengeneza historia yako ya kesho. Mimi haya nayoyaongea ni mambo ya mwaka 2015, 2016. Nadhani vijana wenyewe ambao wanaweza nikawa nawazungumzia, hata wakinisikia hapa, mhusika anaweza akajijua kwamba pale nilikuwa ni mimi, pale isipokuwa nimemstahi, nimewastai sana, sijataja majina yao na sijataka. Sasa mimi niseme tu, nimalizie kwa kusema kwamba mtu anaweza akawa anapanga mipango hiyo kwamba labda ni wale watoto, yani watoto wambarikiwa, yani kama kale kasifa kale, yani kale, yani dawa yake ni ndogo sana. Yake ni ndogo sana, unakuwa umechelewa. Umechelewa sana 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 sana. Na najua kwamba Mungu anaweza kutuokoa au Mungu anaweza kuniokoa, na hata asiponiokoa bado mimi ni wake, nitoka kwake na nitarudi kwake. Ninaamini kwamba Mungu aliyetaka mwili wangu au alinisaidia mwili wangu pia, nikasema kwamba mwili wangu ni sadaka yake, anaweza kuulinda kwa namna na kwa gharama yoyote. Lakini pia hata kama ikatokea, lakini hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na njia zake mbaya au sawa na njia zake nzuri. Anaheri mtu atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayefiwa au afae katika Bwana, apate kupumzika baada ya tabu zake. Hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.